Hujambo msikilizaji, popote ulipo unasikiliza kwa kipindi chetu tukipendacho sana na kimeendelea kutufungua na kutupatia nguvu mpya kila wakati. Kwa hivyo hivi sasa nakukaribisha na tukaweze kusikiza kutoka kwa Mungu yale ambayo ametutayarishia. Na tuombe. Mwana wa Mungu, unaweza, unatenda, unadhihirisha na hakuna mwingine kama wewe. Na kushukuru kwa ajili ya siku leo, na kushukuru kwa ajili ya msikilizaji na utembezi wako na uponyaji wako na utakaso wako na kufunguliwa kwako kutembea. Hakuna mwingine kama wewe, bali sauti hii mahali inafika, Bwana, kutakuwa na uhuru. Zile nguvu za giza zinazopinga uhuru wa maisha yetu na kila anayesikiliza shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani na unatawala. Tusome maandiko. Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Naye alipoona mkutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akiwafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wenye huzuni, maana hao watafarika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa juu mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa. Kitabu cha Mithali 1 kuanzia mstari wa 16. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu hushika mali siku. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake, aliye mkali bua mwili wake. Jina la Bwana litukuzwe. Ujumbe wetu ni wanyenyekevu tu ndio watakaoshinda. Unyenyekevu unaokoa maisha ya mtu kwa kila jinsi. Ndipo jioni ya leo tumesoma habari ya heri mwenye rehema. Heri mwenye rehema. Mwenye rehema ni mtu wa kusamehea, ni mtu wa kuhurumia. Na tunaona jambo la kuhurumia limeandikwa pia kwa kitabu cha Petro mlango wa 3 kuanzia pale mstari wa 8. Mwanamke kwamba anastahili kumhurumia mumewe na kuwa mnyenyekevu. Akiwa mnyenyekevu, ukiendelea kusoma hapo, ni kwamba unyenyekevu huo utasababisha Mungu akaweze kusikia maombi ya mke. Unyenyekevu una mtu. Unyenyekevu unafungua mbingu. Unyenyekevu uko na uwezo wa kusababisha mtu akaweze kutambua makosa yake. Wakati una unyenyekevu, ni mambo mengi uta kuyafikia, kwa sababu hasira haiwezi kukusababisha uwe na amani. Lakini ukiwa na unyenyekevu, neno la Mungu litatimia linalosema ya kwamba heri wanyenyekevu, manake watamwona Mungu. Mnyenyekevu atamwona Mungu kwa jinsi. Wakati mambo yametokea na mtu ni mnyenyekevu kwa mwanadamu, unakuwa mnyenyekevu kwa Mungu wako ili ukaweze kujua mausia yake. Na ukijua mausia ya Mungu ni kwamba utaweza kuelewa mili ni jambo gani Bwana analotaka. Wakati Bwana anasema mwanamke kwa adabu yake ataweza kupata ni kwamba ukisoma kitabu cha Mithali kwa mstari wa 10, unyenyekevu wa mwanamke huu ulijulikana kwa sababu mwanamke huyu katika unyenyekevu wake tunaona maandiko yanasema majirani walimtambua. Walimtambua kwa jinsi gani? Kwa sababu ya unyenyekevu wake. Manake ukianza kusoma Mithali kuanzia hapo 31, alinunua shamba mbali.
Akaweka mizabibu, akavuna mizabibu na akafanya maendeleo. Na haya maendeleo alipoyafanya aliyaleta nyumbani. Biblia inasema majirani walitambua mume wake na wakasema mwanamume huyu ni mbarikiwa kwa sababu ya unyenyekevu wa mke wake. Nasi wakati tunanyenyekea mbele za Mungu, hakuna roho ya kiume, hakuna roho ya kike, tunanyenyekea ili maombi yetu yakaweze kujibiwa. Tazama, Mungu anasema ya kwamba wakati mwanamke amekosa unyenyekevu, maombi ya mumewe yatazuiliwa. Nazungumza na mama mahali ulipo, nisikize na kuomba tunyenyekee kwa Mungu sote ili maombi ya waume wetu yakaweze kujibiwa. Najua yule anayesikiliza, hata kama hana mume, pengine wewe ni mama uko peke yako, pengine wewe ni mjane, yani wewe unayenisikiliza, pokea ujumbe huu wa unyenyekevu. Ukinyenyekea hata kwa watoto wako, nguvu za Mungu zitatembea katika hiyo nyumba. Ukinyenyekea hata kwa majirani, nguvu za Mungu zitatembea na utajua ukweli, na utajua ya kwamba yale yanayokuhusu hakika si wewe tena, ili ni Mungu akaweze kukutumia. Basi Mungu akasema heri, heri wanyenyekevu, manake watamwona Mungu. Wewe unayenisikiliza, tujue sote hatuwezi kumwona Mungu pasipo kunyenyekea. Manake hivi sasa dunia imekuwa chungu kwa sababu nyakati za mwisho. Na pengine sikiliza, unauliza ninyenyekee wapi mchungaji? Nakwambia nyenyekea kwa Mungu ili maombi yako yakajibiwe. Nakwambia usitumie akili zako. Tunaona Musa kule Misri wakati alitumia nguvu zake, vile tumesoma kwa kitabu cha Mithali 11, ukianzia hapo 16 utaona mtu mkali hawezi kupata majibu, lakini huyu mnyenyekevu akitenda mema, haleluya, akitenda mema, yani nikitenda mema nimejitendea mwenyewe, ndio kunyenyekea. Kwa hivyo sasa, kwanza ni kwamba usike na kujua ya kwamba ni Mungu kwanza, mwingine mimi niwe wa mwisho. Na kutangazia jioni ya leo tena na kukumbusha, roho ya unyenyekevu ishuke juu yako, hata kama maonevu ni mangapi umeyapitia, jua ya kwamba nyakati zenyewe za aina hiyo. Lakini wakati tumenyenyekea kwa Mungu wetu, Mungu wetu ponya, Mungu wetu atatuokoa, Mungu atatupa unyenyekevu. Na achilia unyenyekevu popote alipo, umenyenyekea utajua siri za Mungu. Siri za Mungu mpaka uwe tayari kuzijua ndipo ukaweze kushinda. Siri za Mungu mpaka uweze kuzijua ndipo uweze kupigana. Siri za Mungu ukaweze kuzijua ndipo sababu Mungu naye akupiganie. Tunaona nimetaja Musa alipopigana Misri, aliposema mpaka lini? Akasema nyinyi, akampiga yule alimwita adui, akamficha kwa mchanga. Lakini unaona sasa hiyo ilileta hasara, hasara, kwa sababu ilimbidi akimbie. Baada ya kukimbia kwa muda mrefu, sasa tena Mungu akamtembelea. Kwa hivyo ukinyenyekea, hutaweza kutumia nguvu zako, hutaweza kutumia akili zako, lakini Roho Mungu atakusaidia. Nazungumza na mtu ambaye ako na hasira sana, hayuko tayari kunyenyekea. Kunyenyekea, wewe soma Mithali 1 usome mstari wa 17. Ukitenda mema utakuwa unajitendea mwenyewe. Kwa hivyo wakati unakuwa na hasira pia unajikasirikia mwenyewe na inazuia uso wa Mungu. Mungu hawezi na hawezi, akiona unafanya yako hawezi kujibu maombi yako. Nazungumza na mtu aliyeokoka, mtu anayefunga na kuomba, na tabia bado iko ndani yake, tabia ya hasira, tabia ya kuchukiza, tabia ya kuona mpaka lini. Lakini Wakati umepeleka hayo mambo yote, vile tu Yesu alisema, kila mzigo tumpelekee, ushindi utakuwa. Vita ni vya Bwana Yesu Kristo. Acha atupiganie. Najua hakika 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 tutakapofuata neno hili la kunyenyekea, na Mungu akasema heri heri wanyenyekevu watamwona Mungu. Najua haya mambo yote Bwana anatutendea kwa ajili ya uzima wa mioyo yetu. Kama si kwa ajili ya maisha ya baadaye, Bwana hawezi taka tukaweze kutengeneza. Tunatengeneza manake huku si kwetu. Kwetu ni huko mbinguni, na huko mbinguni hakuna vita kamwe. Kwa hivyo tunaanzia hapa, na uwezo huo huko ni wewe hujaomba, na wakati unaomba, unaomba kwa njia yako kama ile ya Musa, wacha nipigane, lakini hiyo haiwezi kuleta amani. Usipigane hata katika ulimwengu wa roho, wala usipigane hata kimwili, lakini Roho Mtakatifu ashuke juu yako akujaze na ukaweze kushinda vita. Naomba na mtu ambaye hajaokoka, sema: Bwana Yesu, naja mikononi mwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi zangu na ufute jina langu kwa vitabu vya wenye dhambi na ukaandike jina langu upya kwa kitabu cha uzima. Sasa umempokea Yesu Kristo, makanisa yamefunguliwa, na Mungu akujalie upate kanisa la kiroho kwa msaada zaidi, manake ndipo utaweza kupata ushindi na kunyenyekea. Na zungumza na anayenisikia, tuchukue majukumu ya kusaidia wale ambao hawana chochote kwa ajili ya yale anayeendelea, manake ugumu umeendelea kuzidi, lakini Bwana ako pamoja nasi. Na ni kwamba kama huna kitu, enda na neno la Mungu, enda na neno la Mungu ukamtie mwenzako moyo, ukamtie jirani yako moyo. Na ukiwa na unga hata kama ni kilo 1, gawanya robo, ukampatie jirani akapike uji, na Mungu ataendelea kukujazia. Na tuombe. Mwana wa Mungu, tunalitukuza jina lako, uweza na nguvu ni kwako, unyenyekevu unatokana na wewe. Tunaomba utusaidie ile roho ya kunyenyekea ishuke kutoka juu na ukaweze kutusaidia, na mahali msikilizaji alipo, Bwana Yesu achukue hatua ya kunyenyekea, manake haya ndio mapenzi yako. Na Bwana, tutakusifu na kukushukuru wakati unapoendelea kutenda. Msikilizaji, popote ulipo, tuendelee kushirikiana ukituma msaada wako kwa hii namba 0705751439. Na Baba wa mapenzi aendelee kutenda mema na aendelee kujidhihirisha na kukutetea na kukupigania ukiingia na ukitoka, uone nguvu za Mungu zikifanya kazi. Ndio, acha tuombe kwa ajili ya wagonjwa. Jehova Jireh, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, nyosha mkono wako kwa Isaya 53. Kwa mapigo tumepokea uponyaji. Kansa ziyeyuke kwa jina la Yesu. Uvimbe ziyeyuke kwa jina la Yesu. Ukimwi ziyeyuke kwa jina la Yesu. Kila hasira ya mashamba, e Bwana, nyosha mkono kwa mipaka, malaika wako wafanye kazi ili amani ipatikane. Walio na kesi kotini, walioshtakiwa uongo, Jehova Jireh, wale waliofungwa uongo, tembeza neno lako na wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, hata yale sijataja, nguvu zako zitembee na zijidhihirishe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako, ponya sukari, ponya presha, ponya uzito wa giza katika jina la Yesu. Madhabahu yote yakatii neno la Mungu na watu wa Mungu wakapokea uhuru wao. Asante Mungu kwa kuwafungua. In Jesus name, We honor you and we pray.
Chapcha, chapcha, chapcha